Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Asante sana ndugu yetu Sadiki. Asante sana Mheshimiwa Masache Kasaka. Asante sana brother. Kazi nzuri sana umefanya. Kike chipukizi, tuzo hii inakuja kutolewa na kakaangu Emmanuel Mbasha. Kakaangu Mbasha, ni kuombe uje utoe tuzo ya mchimbaji wa kike chipukizi. Makofi mengi sana kwa Emmanuel Mbasha.
Inakwenda kwa
Inakwenda kwa
nimeona jina nikafurahi sana. Winifrida CO Limited.
Winfrida. Piga makofi mengi sana kwao. Asante sana. Asante sana Emmanuel Mbasha. Asante sana. Tunakwenda kwa mchimbaji wa kati chipukizi. Mchimbaji wa kati chipukizi, tuzo hii naomba itolewe na dadangu Nasra House of Fashion, popote ulipo. Nasra House of Fashion. Asante studio. Kwenye tuzo kuna balaa. Shusha pumzi, shosti hayupo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Itifaki imezingatiwa. Mshindi ni Mr. Mabula.
Mr. Mabula. Mr. Mabula. Sasa tuzo hii niombe kwa heshima kubwa ije itolewe na afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Chunya, Engineer Laurent Mayala, nikukaribishe, karibu sana.
Asante sana. Kampuni inayoajiri na inayotumia mfumo mzuri na ina supply vifaa vya kutosha ni El Am Kyando.
RM Kyando.
Shika tuzo ya hela mkono huo, sadaka kabisa. Asante sana RM Kyando. Asante sana RM Kyando kwa kazi kubwa sana ambayo umefanya. Asante sana engineer Panda. Asante. Siku ya dhahabu ina jina la RM Kyando. Asante sana RM Kyando. Anakabidhi. Asante. Asante kwa zoezi hilo. Asanteni sana. Asante MC Emily Luvanda. Naomba tuzo hii ije itolewe na afisa madini mkoa wa Mbeya Oscar Kalowa, karibu. Toa injinia hiyo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuzo ya ujenzi wa miundombinu ya jamii inakwenda kwa Ken Gold Company.
Ken Gold Company. Rasmi Ken Gold Company wanamiliki shule, wana timu ya mpira iko ligi kuu, sijui mheshimiwa mgeni rasmi. Inaitwa Ken Gold Football Club. Makofi mengi sana kwa Ken Gold Company. Kazi kubwa sana amefanya mkurugenzi Kenneth Mwakyusa Mwambungu. Asante sana manager Joseph Sinyangwe tokea pale Ken Gold. Hii ije itolewe na meneja wa TANESCO mkoa wa Mbeya, ndugu yangu Sabaya. Meneja TANESCO mkoa wa Mbeya.
Tuzo inakwenda kwa Rich Ramani Investment.
Ramani Investment. Ramani Investment.
Wa dhahabu, sisi tutachenjua sana matajiri, au sio? Mashine ya uchenjuaji wa dhahabu, ni kuombe katibu UWT Lucia Sule, ni kuombe uje utoe tuzo hii ya mashine za uchenjuaji wa dhahabu. Karibu sana.
Tuzo hii ya mashine ya
Uchenjuaji dhahabu.
uchenjuaji wa dhahabu inakwenda kwa Kindai Illusion.
Kindai Illusion. Kindai Illusion. Asante. Tuzo inayokuja tuzo nzito sana, madini na usafirishaji. Tuzo hii inakuja kutolewa na mwakilishi kutoka Aririchi, nimekuona, karibu. Tuzo ya madini na usafirishaji inakwenda kwa
Inakwenda kwa Achimwene.
Achimwene Safari. Sana. Amani, Amani, Amadi Joe. Amadi Joe, chap chap changamka. Lipa kodi ta. Hii ni muombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Chunya Alhaji Mbaraka Matenga, niombe ujitolee tuzo hii ya mlipa kodi mkubwa kwa mkupuo mmoja. Nikuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana.
Ya Muungano wa Tanzania. Haya, sasa tunakuja kwenye maokoto. Mlipaji mkubwa wa kodi, maokoto kwa mkupuo mmoja kulipa kodi kubwa, naye si mwingine ni nani? Nani? Naye ni ndugu Aidan Msigwa.
Piga makofi kwa Aidan Msigwa. Asante. Asante DJ. Tunaenda sasa, ile ni mlipaji kodi kwa mkupuo. Kuna walipaji kodi wazuri, watu hawana mabamba, wanalipa kodi tu. Naomba tuzo hii itolewe na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya,
Tuzo hii inakwenda kwa Songwe Gold Family.
Songwe Gold Family. Naomba hiyo zawadi ije huko ya mtu wa gold wa Songwe. Hiyo zawadi naomba ije. Asante. Imeandikwa jina kabisa hapo, asante. Imeandikwa na jina kabisa hapo. Mr. Duck. Asante. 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 Wakati huu niombe anakuja kutoa tuzo ya mchimbaji bora wa kike na mmiliki wa mgodi. Mchimbaji bora wa kike na mmiliki wa mgodi. Nikombe mamangu Sofia Mwanauta uje utoe tuzo, lakini tuzo ya mwisho kabla tujaenda kutoa tuzo za heshima, habari bora za madini. Asante. Mchimbaji bora wa kike na mmiliki wa mgodi, mama yetu Sofia Mwanauta, karibu. Pengine unajitaja, labda unajitaja, labda pengine unajitaja mwenyewe. Fungua hiyo mama tuone. Maana wewe si unamiliki mgodi mama, unalipua baruti mwanzo mwisho.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Asante kwa kunipa nafasi ya kuweza kutoa tuzo kwa mchimbaji bora mwanamke. Hii inakwenda kwa Mbagala Gold Mine.
Mbagala Gold Mine. Baba MC akuoni au? Asante. Kwa nikuombe uje utoe tuzo hii ya heshima kabisa kwa mtoa habari bora za madini. Unajua habari zinaweza zikatolewa nyingi sana. Kabla tujatoa tuzo tatu za heshima, wakati huo Lina utakuwa unaweka mambo sawa.
Mtoa habari bora, chombo cha habari ni TBC.
TBC, piga makofi kwa TBC. Kutoa sasa tuzo za heshima ambao umetupa nafasi kubwa sana kufanya usiku wa dhahabu kwa mara ya kwanza kabisa katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Huu usiku wa kitajiri ya leo. Mtu ukimwambia laki anakupa tu chap kwa haraka. Sasa tuzo ya heshima inakwenda ya kwanza inakwenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe. Piga makofi mengi sana kwake Mkuu wa Mkoa wa Songwe. Tuzo nyingine ya heshima inakwenda kwa Mheshimiwa niseme huyu mheshimiwa alizindua mabasi ya Chimwene pale ofisini kwake kama unakumbuka. Piga makofi mengi sana kwake. Tuzo hii inakwenda kwa Mheshimiwa RC Juma Zuberi Homera. Comrade, piga makofi mengi sana mkuu wa mkoa wa Mbeya.
MC Edwin Luvanda anakabidhi tuzo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba pia usiondoke Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna tuzo muhimu sana. Tuzo hii inakwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa mama mchapakazi. Tuzo hii kwa niaba yake anapokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Zuberi Homera.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, mgeni rasmi. Hii tuzo naomba mwenyekiti wa wachimbaji Songwe na mwenyekiti wa wachimbaji Mbeya msogee hapa ni wakabidhi mkabidhi Mheshimiwa mgeni rasmi.
Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunaposema wabarikiwa, ina maana yuko ndani Achimwene, yuko Kiando, yuko Hamadi na wengineo wengi, wakina Ambwene, wakina nani.
Nashukuru kwa niaba ya rafiki zangu, ya jamaa zangu, wafanyabiashara wote wa madini wilaya ya Chunya, wilaya ya Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Tanzania. Naomba niwaambie maneno mawili tu usiku wa leo. Hakuna sehemu yenye utajiri kama wilaya ya Chunya. Ukitaka kuthibitisha, hakuna watu wanaoendesha magari ya gharama kama wilaya ya Chunya. Mkoa wa Mbeya, wale wote unaosema ni matajiri, na angalia gari na namba zao zinasomaje, ni zile zile toka mwaka 2016. Lakini kwa sababu Chunya walitudharau kipindi kile, hii Chunya ni ya sasa hivi, sio Chunya ile. Na meseji hizi ziwafikie. Naomba waambie kwamba yule mjomba tulienda kumsalimia ameamka, amesema karibuni.
Nipende kuwakaribisha wadau wote. Mimi ni mbarikiwa kwa sababu kwanza nina maeneo mazuri sana ya kuchimba.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.